Nashukuru sana wanamichezo wote mlioshiriki ngoma yetu ya Shomoo na maonesho mbalimbali. Lakini kwa mwaka huu pia tumeleta chanjo ya COVID-19 ndani ya tamasha hili. Na taarifa nilizo nazo ni kwamba SMT, SMZ wameshirikiana na kuhakikisha kuanzia jana na leo watu wengi sana wamechanjwa katika eneo chanjo zile zilizopo. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa yote hayo ambayo yametekelezwa katika tamasha la mwaka huu. Wanasema shughuli ni watu, na shughuli hii mwaka huu watu wamejitokeza na watu wamefanya mambo mengi. Waheshimiwa viongozi mliopo, tamasha hili lina malengo makubwa manane. Kwanza, kuwaleta pamoja wanakizimkazi kwa lengo la kudumisha umoja, mshikamano na ushirikiano miongoni mwa wananchi wa Kizimkazi na maeneo ya jirani. Lakini pili, tamasha hili ni kulinda na kuendeleza mila, tamaduni na desturi zetu na kurithisha kwa vizazi vya sasa na vijavyo. Kama mjuavyo, tupo kwenye zama za utandawazi, na katika zama hizi bila kuwa na mikakati thabiti, upo uwezekano mkubwa kwamba mila na desturi zetu zitatoweka. Hivyo basi nawashukuru sana wazee wetu wa Kizimkazi na maeneo vijiji vya jirani ambao kila mwaka wamekuwa wakijitokeza kuonesha tamaduni zetu, na leo hii kwa sababu ya muda zimekatwa katwa, wameoneshwa Shomoo peke yao. Kuonesha tamaduni zetu kwa vitendo na kusimulia kwa lengo la kuwarithisha vijana wetu. Wito wangu kwenu, mambo haya yasifanyike tu kipindi cha tamasha, lakini tuwe tunayafanya muda wote. Na nimefurahi kwamba sasa Shomoo mmepata usajili wa kudumu na vikundi vingine navyo vitasajiliwa ili viendelee kufanya kazi zao. Lengo la tatu la tamasha hili linalenga kuhamasisha shughuli za maendeleo. Kama mlivyoona leo tumefika, tumekwenda kufungua shule ya nursery school au skuli ya maandalizi kule Mkunguni, lakini pia tumefungua nyumba mbili kwa nyumba moja za daktari hapa, lakini na ofisi ya maendeleo. Hayo ni ya mwaka huu, lakini tumepokea ambulance na mambo mengi mengine, na hayo ni ya mwaka huu. Sasa shughuli hizi zilikuwa zinafanyika toka tumeanza. Tulianza 2016, kwa hiyo 17 tulikuwa na shughuli za kwanza kufungua za maendeleo, na tunakwenda polepole mpaka tutakapofika. Na kama mlivyosikia katika shughuli za maendeleo, vijiji hivi vina zahanati, havina kituo cha afya. Kituo cha afya kiko Makunduchi, kilomita kama 15 18 kutoka hapa. Kwa dhamira yetu, kamati ya maendeleo ya vijiji vitatu hivi ni kujenga kituo cha afya kikubwa hapa eneo la Kizimkazi kitakacholaza wagonjwa na kufanya operation zote hapa hapa. Na kituo hiki hatutatumia wanakizimkazi peke yetu, lakini watatumia pia Muyuni na maeneo ya Mungoni, wote watakuja huku, na tuache Makunduchi itumike kuanzia Michamvi, Bwejuu na Paje mpaka Makunduchi. Kwa hiyo nadhani ni kuunganisha nguvu ili mambo yaende vizuri. Waziri wa Afya yuko hapa anatusikia, na nadhani ataanza kututayarishia wataalamu kutoka leo, kwa sababu tunakwenda kujenga kwa kasi. Mwakani siku kama leo tunazindua kituo inshallah, na Mungu atusimamie. Lengo la nne, ndugu zangu, tamasha hili limeanzishwa ili kutangaza fursa za kiuchumi ziliopo kwenye eneo hili. Eneo hili lina fursa nyingi za kiuchumi, hususan utalii na uchumi wa bahari ama uchumi wa bluu. Tuna fukwe nzuri na hoteli za kisasa, na bila kusahau utalii wa dolphin au pomboo. Ukisikia kuna utalii wa pomboo ni kijijini huku. Watu wanachukua boats wanakwenda huko kwenye bahari wanacheza na hao dolphin. Zaidi ya hapo kuna fursa za uvuvi na ujenzi wa bandari. Tunatarajia Kizimkazi kwa kushirikiana na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar Tutajenga bandari kule Mkunguni au popote utakapoona kina kinafaa, ili kusukuma harakati za biashara baina yetu na bara, lakini baina yetu na maeneo mengine. Aidha, nitumie fursa hii ya malengo nadhani ni manne, nimeamaliza badala ya manane. Nitumie fursa hii kuwataarifu wanakizimkazi, wananchi wa Zanzibar pamoja na Watanzania kwa ujumla kuwa serikali hivi sasa ina mpango kabambe wa kutangaza fursa zote za kiuchumi zilizopo nchini. Kama mnavyofahamu, mbali na kilimo, utalii na uchumi wa bahari, tuna madini na vito vya thamani, misitu, mifugo, mafuta, gesi asilia na gesi za aina nyingine mbalimbali kama helium na gesi zingine. Hata hivyo, fursa zote hizi bado hazijafahamika sana ulimwenguni. Mathalan, nina hakika kwamba dunia na Watanzania wachache tu ndio wanafahamu kuwa dolphin wanapatikana hapa Kizimkazi. Lakini pia ni Watanzania wachache wanafahamu kule Mafia kuna papa wanaoishi vizuri na binadamu. Kawaida ukiambiwa papa sharks unaanza kutetemeka, unaogopa. Lakini kule Mafia kuna papa rafiki, wanaishi vizuri na binadamu. Lakini kuna mambo mengi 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 ambayo tunataka kuyatangaza. Na ndio maana leo shughuli yetu tumechelewa kuanza kwa sababu nimefuatana, mtaona wazungu wengi na makamera makubwa hapa wamekuja kuanza shughuli ya kuchukua vivutio mbalimbali nchini kwetu. Tunaanza na Zanzibar, kesho tutaanza pale mjini Unguja, tutakwenda Pemba, halafu tutakwenda zetu maeneo ya Tanzania bara. Lengo ni kukusanya vivutio vyote hivi kuvionesha duniani ili dunia itutambue vizuri na kualika wawekezaji wengi waje kwetu ili tujenge uchumi wetu. Kwa hiyo tunaomba mtusamehe kwamba shughuli leo imechelewa, lakini imechelewa kwa maana nzuri tu kwamba tulianza kufanya kazi huko. Na kwa bahati nzuri mambo yote yanayopigwa picha hayo, mie ndio tour guide wa kutoa maelezo hapa ni nini na hapa ni nini. Na ndio maana nimechelewa kuja kwa sababu lazima niwe na wao. Lakini hata tulivyokuwa kule nilikuwa na kazi ya kuwafahamisha vyakula vya kusini vikoje, hiki nini, kile nini na mambo mengine, ndio maana tumechelewa. Lakini nadhani mtatusamehe kwa sababu tumechelewa kwa jambo zuri. Kwa hiyo mnaowaona hapa wazungu waliopo leo hapa ni kwa ajili hiyo. Tunatarajia kwamba tuuze nchi yetu, pamoja na kwamba nchi yetu ni njema, imejiuza siku zote, lakini kuna haja ya kuitangaza ili iweze kujiuza zaidi. Ndugu zangu, ni kwa misingi hiyo kama nilivyosema, tumejipanga kuitangaza nchi yetu na tunakusudia kupita kama nilivyosema maeneo mbalimbali, na tumeanzia hapa Kizimkazi. Lakini sambamba na kujitangaza, mwakani mwezi Agosti nchi yetu itafanya zoezi ili kufahamu idadi ya watu, zoezi la sensa mlilolizoea. Tutaanza mwezi huu, tunaanza kwa majaribio, lakini mwakani mwezi kama huu tutaanza kazi ya kuhesabiana ili tujue Tanzania tuko wangapi, wanawake wangapi, wanaume wangapi, na kila umri tuko wangapi, ili tuweze kujipanga vizuri kwenye mipango yetu ya maendeleo. Niwasihi sana mshiriki vizuri katika hatua zote ambazo zoezi hili litakwenda. Niwakumbushe tu kwamba dunia na nchi yetu imo katika mapambano dhidi ya janga la COVID au Uviko 19, na kwamba leo nimefurahi kusikia mshereheshaji anasema watu wote kule kila mmoja avae maski yake mdomoni, na hii siwe leo tu kwa sababu ya tamasha. Niwaombe sana ndugu zangu wa Kusini, Wazanzibari na Watanzania wote, tuchukue hadhari vya kutosha. Gonjwa hili lipo na linatuchukua kwa idadi si ndogo. Kwa hiyo tujikinge na maradhi haya, tujikinge yasiendelee kutuchukua. Kwa hiyo kila mtu ajikinge pale alipo.
Wakati nikiendelea kuhitimisha hotuba yangu, nasema kwa haraka haraka kwa sababu bado tuna safari ya kwenda kuchukua picha maeneo ya msikitini hapa Dimbani na maeneo mengine. Najua likizama picha hazitachukulika. Kwa hiyo naongea haraka haraka ili tuwahi hayo mambo. Kwa hiyo nishukuru sana watu wote mlioshiriki kufanikisha tamasha hili. Namshukuru sana Mama Mariam Mwinyi, mke wa Rais wa Zanzibar, ambaye alituzindulia tamasha hili na alianza kuzindua na mafunzo yaliyofanywa na benki ya CRDB kwa wajasiriamali wetu wanawake wapatao 400 na. Kwa hiyo ni hatua nzuri na ni imani yangu kwamba CRDB hamtaishia hapa, mtaendelea kufuatilia wanafunzi wenu wanavyoendelea na vile wanavyopata mafanikio. Kwa kipindi cha wiki moja mambo mengi yamefanyika. Shughuli za maendeleo, michezo na mambo mbalimbali ya burudani. Wakati natembelea maonyesho kwenye banda la CRDB wamenionyesha shughuli zote zilizofanyika ndani ya wiki moja. Naomba niwapongeze sana ndugu zangu wanakizimkazi kwa shughuli nzima mlioifanya kwa wiki yote. Hongereni sana. Lakini niwashukuru pia benki zetu, nianze na CRDB kwa kuwa wadhamini wakubwa wa tamasha hili mwaka huu na shughuli yote walioifanya ya kutunga mkono kwenye shughuli za maendeleo. Niwashukuru pia wafadhili wetu NBC kwa shughuli nzuri walioifanya ya chekechea kujenga skuli ya maandalizi pale Mkunguni, lakini pia wametupa ambulance ambayo ina vifaa kamili kwa ajili ya shughuli za mama na mtoto. Wale wazazi wenzangu, sasa hivi ni mwendo wa simu, ambulance inakuja, unaanza kuhudumiwa kuanzia ndani ya gari mpaka ufike kwenye kituo cha afya. Kwa hiyo tunawashukuru sana sana sana. Nawashukuru NMB na wenyewe kwa mchango mkubwa walioutoa. Tuko nao kama walivyosema kila mwaka kila mwaka, na kila mwaka wanaongeza kiwango cha mchango walichokitoa. Kuna kitu wameninong'oneza, lakini nilidhani watakisema kwa sauti yao. Sasa nadhani tutaongea vizuri NMB kwa kile cha juu mlichoninong'oneza. Lakini kwenye risala iliyosomwa, kwa bahati mbaya kwa kutokana na muda mfinyu, wanakizimkazi hamkusoma risala yenu, lakini nimekabidhiwa, na ndani ya risala ile kuna maombi kadhaa, lakini ombi kubwa na lililonifurahisha ni lile la kuniomba nisaidie kutunisha mfuko wa maendeleo ya elimu. Hili limenifurahisha kwa sababu sasa tumeamka kwamba elimu ndio kila kitu, na tumejua kwamba wanafunzi wetu hawafanyi vizuri. Kwa hiyo sasa tumeamua kutunisha mfuko wa elimu ili tutoe huduma na elimu yetu ikue. Sasa sambamba na hilo, badala ya kutunisha mfuko wa elimu, nataka niwape taarifa nzuri kwamba mbunge wenu wa viti maalum, dada yenu Wanu Hafidh Ameir, ameanzisha foundation au mfuko maalum ambao utakwenda kwenye masuala ya elimu, masuala ya afya ya mama na mtoto na masuala ya udhalilishwaji wa watoto. Sasa mimi mchango wangu nitaupitisha kwake na wao ndio watasimamia kufanya hizo shughuli wakishirikiana na serikali kuu lakini na serikali ya mkoa. Kwa hiyo mjue tu kwamba kuna foundation ya mbunge wenu wa viti maalumu ambayo itakwenda kufanya hiyo vitu. Takachokiokota mimi nitakipitisha kwenye foundation ili kije kifanye kazi hiyo. Nitumie fursa hii pia kuvishukuru basi vikundi mbalimbali vilivyoshiriki kama nilivyoanza kuwashukuru mapema, lakini kwa ujumla nimalizie kwa kusema kwamba Hili la COVID tayari nilishalizungumza, kituo cha afya nilishazungumza. Nimalizie kwa kuwashukuru tena na tena kwa tamasha hili, na niseme mambo yamekwenda vizuri. Niwashukuru zaidi wote waliotoka Tanzania bara kufuatana nami. Wote wote wote, kuna mawaziri, kuna wakuu wa taasisi, wakuu wa mashirika, naomba msimame. Na waona TTCL, TRC, reli, maji Dar es Salaam, wabunge wapo hapa na taasisi nyingine mbalimbali. Hii ni kuonesha uungwaji mkono mkubwa wa wakasichana haka kalikotoka kijiji hiki. Labda nizungumze tu na ndugu zangu waliotoka Tanzania bara. Mlipo hapa ndipo kijiji kilichotoa mimi. Babangu na mamangu wametoka huko. Bahati mbaya wote hawapo, lakini nina ndugu wengi tu. Mnawaona kwenye tenti lile, hakuna ambaye hakuchangia damu hata kidogo na mimi. Wote walioko kwenye tenti lile kubwa. Na ndio maana kwa sababu kijiji hiki kimetoa mtu mimi, nikiwa katika nafasi ya makamu wa rais, nikasema mdharau kwao ni mtumwa, si ndio? Nikasema nirudi nyumbani niungane nao kufanya maendeleo. Lakini kwa baraka zao na kwa uwezo wa Mungu tuko hapa. Kwa nitaendelea kutoa mchango wangu katika kijiji ambacho kimetoa mimi. Wale wote ni ndugu zangu, wanahitaji hifadhi yangu na msaada wangu, na waomba mniunge mkono ili niweze kufanya maendeleo kwa watu hawa. Tumejaribu, mnayoyaona hapa ni kutokana na umoja wetu na ushirika wetu, na ni imani yangu tutafanya mazuri mengi makubwa zaidi. Kwa nawashukuru sana kwa kunisindikiza na kuniunga mkono. Asanteni sana. Ndugu zangu, naona niishie hapa.